EXCLUSIVE za IMELDA MTEMA. EXCLUSIVE za IMELDA MTEMA.
Habari gani mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, naitwa IMELDA MTEMA, nyuma ya kamera niko na Geoffrey Gamba na tumekuja eneo la Mapinga, na safari yetu kabisa tumekuja kukutana na mwanamama ambaye aliweza kujizolea umaarufu mkubwa sana, na mpaka sasa hivi ni mama ambaye kweli ukipita mtaani watu yani upate shida kwanza ya kufika kwake, na mpaka ana kituo, lakini kubwa la kituo pia kwenye nyimbo mbalimbali walishai kumimba. Huyu anaitwa Mama Mingoi, na hapa tumekuja nyumbani kwake, tumekuja kuzungumza naye mambo mawili matatu. Tunajua bwana wanasema jungu kuu alikosi ukoko, na yeye ni mtu ambaye anajua vitu vingi sana vya mjini, amepita mambo mengi. Kwa tutaenda kuzungumza naye na tujue yuko wapi, anafanya nini sasa hivi na vitu gani ambavyo anaendelea navyo. Mama Mingoi, habari?
Safi tu, habari za kazi.
Salama. Habari za kwako na habari za hapa?
Mimi nashukuru kabisa, Mwenyezi Mungu anasaidia, sijui wewe nyumbani.
Mama Mingoi, jina lako ni maarufu sana kwa watu wale ambao wameanzia kwenye ile miaka ya 2000 na kwenda mbele kidogo. Kwa kweli jina ambalo ni maarufu kwenye mabendi, ulikuwa unaimba mpaka nyimbo mbalimbali wamekuimba Mama Mingoi. Nakumbuka Mingoi watu wanapenda kucheza hiyo nyimbo. Huu maarufu wa jina lako ulitokana na nini hasa?
Ulitokana Twanga Pepeta. Twanga Pepeta alienda kufanya show Mtwara huko kusini. Kuna sehemu hiyo inaitwa Mingoi. Kwa hiyo kuna nyimbo walivyoweka wakasema hapa tunataka tuweke nyimbo yetu ya Mingoi. Wakacheza vizuri sana. Hasa Twanga alivyorudi kutoka kule, ilipofika pale Mango Garden ambao uwanja wetu wa nyumbani wa kujidai. Walipofika pale ikapigwa ile style. Ali Choki akanipandisha juu, Mingoi njoo bwana, nikananiu. Nimepanda pale juu nilicheza kama nilikuwa kule. Wakasema hii kwa kweli ulivyoitendea haki, jina hili litakuwa la kwako wewe. Kwa hiyo nilibatizwa ile siku Mango Garden, nakumbuka. Jina lile ndo nilipewa siku ile, nilicheza kama nilikuwa huko Mtwara.
Ndio ukaitwa Mama Mingoi toka.
Nikaitwa Mama Mingoi tangu hapo mwaka 2000.
Mama Mingoi, pamoja na umaarufu tu kwamba watu wanakujua, unajulikana kwenye mabendi, unafikiri ni kitu gani ambacho zaidi kilikupa umaarufu zaidi? Yaani ilikuwa kila kona unapokatiza, unapoenda, na nakumbuka hata kipindi kile kwenye magazeti, yani ilikuwa ndo watu wale wa sasa maarufu wa kipindi hicho.
Ile ni kwa sababu bendi ile ilivyokuwa imeanzishwa na mimi nilikuwepo, ni muasisi wa bendi ile ya Twanga Pepeta, na kwa sababu muasisi mkuu alikuwa ni Asha Baraka, mwanamke mwenzangu, Mtanzania mwenzangu, nikaona lazima nimsapoti. Kwa hiyo tulitembea Tanzania hii, hakuna mkoa ambao hatujafika. Na nilijitolea kuzunguka kufanya PA. Ndio kilichonifanya mimi nikajulikana sana, kwa sababu nilizunguka kote, tukienda sehemu kupiga, nazunguka kote na gari la PA ile. Mingoi! Kwa hiyo nacheza, kwa hiyo wakajua kweli Mingoi. Na inapoenda kupiga watu wanajaa vibaya sana. Wanajaa wengi sana, wanataka kumuona Mama Mingoi. Yuko vipi, yuko vipi, anacheza vipi? Na kweli wakifika pale wanaipata burudani sio ya kawaida.
Yaani natamani nirudishe nyuma niangalie staili ya Mingoi ilikuwa ni staili ya aina. Kwa hiyo Mama Mingoi, hapa ambapo pia napo ndo kuna kituo sasa cha Mingoi, ilikuwaje?
Yaani hapa mimi nilikuja kununua kiwanja mwaka 2007. Nilivyonunua mwaka 2007 sikufanya makosa, nikaweka na kituo pale, nikasema hapa sasa kituo hiki nitaweka Mingoi kwa sababu nakuja kukaa hapa, na kwa kuwa mimi ndo muasisi wa hapa, na hapa kituo hiki kitakuwa na kitakuwa na kimekuwa. Tangu 2007 nimekuja hapa mpaka hapa sasa hivi. Kama unavyoona majumba yalivyojaa hapa kushoto na kulia kwa ajili yangu.
Kwa ajili ya Mama Mingoi na kituo kapewa.
Nikapewa kituo Mingoi, Mingoi stop. Wengi walijua kuna baa, kuna hoteli, kuna nani, lakini kuna mwana mama mmoja ambaye asokubali kushindwa.
Mama machachari.
Machachari kabisa.
Mama Mingoi, pamoja na kwamba tu jina lako na hata uchezaji wa Twanga Pepeta, lakini ulikuwa ni mwanamke wa tofauti, kwa maana kwamba ulikuwa na shepu moja ambayo ilikuwa kila mtu hata ukikatiza angetamani kukuangalia, angetamani kugeuka, angetamani kuona. Lakini sasa kipindi kile nachokiamini kulikuwa kunaga mambo ya kwenda nje, ya kwenda Uturuki. Nafikiri ilikuwa ni shepu yako OG.
Ndio. Ile ilikuwa ya kwangu ambayo Mwenyezi Mungu alionipa na nimeridhika nayo, na pia ninaridhika nayo mpaka sasa hivi. Ila Mwenyezi Mungu atunusuru Na vizazi vyetu visije vikaiga hawa wakina mama wenzetu au wakina dada ambao wanaenda kubadilisha shepu zao. Unamwona kabisa mtu kazaliwa hivi, siku mbili tatu unamwona yuko hivi. Kwa kweli inatia machungu sana, kwa sababu madhara yake hawayajui ni makubwa sana kutokana na milipuko ya maradhi yaliyokuwepo. Unaweza kukuta kupitia lile.
Ulijulikana kuwa na shepu nzuri sana kipindi hicho, lakini mavazi yalikuwa mavazi ya heshima. Ulikuwa unavaa madira, manguo mapana. Lakini sasa hivi mtu akiwa na shepu basi mambo yanabadilika, yani kwamba lazima mtu aione kwa vyovyote vile, kwa kuvaa nguo fupi, kwa kufanya hivi, lazima aione. Lakini kwa upande wako nilikuwa naona unavaa madira, ili pia unalizungumzaje?
Kiukweli hakuna kitu kizuri kama stara, kwa sababu lazima mtu ujitambue. Ukishajitambua utajua nini unafanya. Mtu unamkuta ana shepu yake imekaa vizuri tu. Vaa nguo yako ya stara. Yale maumbo yako ayaone mpenzi wako, ayaone mume wako. Wewe unataka unapotoka nyumbani watoto wako wakuone mpaka barabarani unakokwenda, yani sehemu nyingine unaenda sio kuvaa yale mavazi, lakini kwa sababu tayari umeshadhamiria kila mtu aone na ashtuke, akuguse, akufanyie hivi. Yani tunakuwa tunajivunjia heshima yetu kwa kweli, na sisi au sisi mpaka wazazi wetu. Maana unajua pengine ndo mafunzo, pengine malezi, lakini sivyo. Mwingine kalelewa vizuri, basi tu kaamua kujitoa akili, anajitoa ufahamu. Tena mwingine umri umeenda, unakuta kavaa nguo imembana, shepu yake yani unaiona jinsi ilivyochorwa mpaka nguo yake ya ndani inaonekana. Ni aibu kubwa sana kwa Watanzania. Maka mengine yatupite, tuachie wazungu.
Haya Mingoi, kwa sasa hivi pia unajishughulisha na nini? Mambo sijajua kama bado unaendelea kwenda kwenye bendi na kwenye vitu vingine, lakini kwa sasa hivi kazi yako hasa ni nini?
Mimi kwa sasa hivi mimi ni MC, mimi napika kwenye masherehe, mimi nafunda maharusi, nafunda mabinti, nafunda wakina mama ambao wajane walofiwa na waume zao, na wafunda pia, nafunda pia na wakina baba. Kwa sababu wakina baba wapo pia wanahitaji mafunzo. Kuna mwingine anakuwa yuko vizuri lakini kapata mwanamke hajitambui. Kwa hiyo ukimpa yule elimu anajua yule mwanamke aishi naye vipi.
Kwenye hiyo unasema pia unafunda wajane, inakuwaje hapo Mama Mingoi?
Wajane mwingine akishafiwa na mume wake tayari anakuwa akajikatia tamaa, anaona kama yeye tena hafai katika jamii. Na kiasi kwamba hata pale watoto wake anashindwa kuwalea vizuri. Ukiuliza mimi mjane, mimi nitaishi vipi? Lakini nakaa naye namfahamisha, kwa sababu mtu unaweza hata ukawa na mume wako yuko hai, lakini kama amekufa unajihudumia mwenyewe, shule watoto unawapeleka mwenyewe, unawasaidia mwenyewe, hospitali, kila kitu. Kwa hiyo mama kama mama lazima usimame, uwe mjane, uwe na mumeo, yani uwe ni mtu ambaye uko strong. Sorry, nimecharuka leo kuongea Kiingereza. Hatari.
Mama Mingoi, sasa unajua kuna watu ambao pia labda wameweza kukuona kipindi cha nyuma kidogo na wamekuona sasa hivi, wanaweza kuona kuna utofauti kidogo mkubwa, labda umri unazidi kwenda au inakuja wake hata Mama Mingoi alikuwa nene, amekuwa labda kuna changamoto yote umepitana nayo hapa?
Changamoto nimekutana nayo kwa sababu nilikuwa ninaumwa na bado sijakaa sawa, lakini nashukuru naendelea vizuri. Nilikuwa kwenye tiba kidogo, lakini nashukuru. Unajua tatizo lolote ukishalipokea halikusumbui. Na pia sio kwa mimi, kwa mtu yoyote, Mtanzania yoyote na hata sio Mtanzania. Ukipata hata malaria yapokee, kwa sababu maradhi yanaleta Mwenyezi Mungu. Usipoyapokea hata ukinywa Panadol huwezi kupona. Kwa hiyo yani ukishajikubali basi unaendelea vizuri. Kwa hiyo nashukuru nilipata changamoto hapa katikati, nashukuru naendelea vizuri. Ndio.
Ina maana hata kazi zako unaendelea kufanya kama kawaida?
Nafanya kama kawaida, kama kawaida nafanya shughuli zangu kama kawaida, maharusi nafanya, na pia kuna shughuli hapa juzi juzi tu hapa nimefanya, clip imetoka hiyo, nilikuwa kwenye kibao cha mbuzi na kuna nazi, ilikuwa hatari. Allahu akbar. Niko pwani huko.
Mama Mingoi, kwanza katika family vipi kuhusu family, unaolewa, labda una watoto wangapi? Na
Mimi nimeolewa, ndoa yangu nimeolewa tangu 2003. Mume wangu anaitwa Amri Salimu Amri, Msegeji wa Mombasa. Mume wangu kanioa tangu 2003, nimezaa naye watoto wawili. Nashukuru bado niko naye na sitarajii kumwacha. Sasa hivi ndoa yangu inaingia mwaka wa 21. Bila wasiwasi, mtoto wa mjini, nimezaliwa Ocean Road, nimekulia Kariakoo. Niko na mume wangu tangu 2003.
Ameshaoa, ameshaacha, ameoa, ameacha, karibu watu wake watano si wangapi, lakini niko pale pale kwa sababu najijua thamani yangu ya kale dhahabu.
Kwa hiyo kumbe wakati huko naye bado kashaoa, kaacha, kaoa, kaacha. Unafikiri ni nini?
Alikuwa kaoa mke mmoja, nilipomkuta alikuwa kaoa mke mmoja ambaye kwa tabia za Wasegeju wanaoa ndugu, mke wake ndugu. Kwa hiyo yule mke alivyoona anamuoa Mingoi akasema siwezi kukaa ukewenza na Mama Mingoi, simwezi hata kidogo. Kwa hiyo akafanya alivyofanya, akaachi.
Exclusive za Imelda Mtema. Exclusive za Imelda Mtema. Mambo vipi? Naitwa Chapride Tanzania. Ni kampuni mpya ya utoaji huduma mbalimbali kwa njia ya mtandao, kuanzia usafiri wa taxi, bajaji, bodaboda, huduma za kusafirisha mizigo, kupata mafundi mbalimbali, walimu, washauri nasaha na mambo mengine kadhalika. Na kuja na fursa kwako dereva. Kama ulikuwa hujui, basi ukijiunga na Chapride kama mtoa huduma kwa maana ya dereva taxi, bajaji au bodaboda, unakuwa na uwezo wa kupata mkopo wa hadi shilingi milioni 50 kutoka kampuni ya Wezesha Mzawa ambayo inafanya kazi nami Chapride Tanzania. Relax, usipanic. Unachotakiwa kufanya ni kudownload application ya Chapride na kuanza kufurahia huduma bora na za urahisi kuliko wakati mwingine wote nchini. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store kwa kuandika Chap Partner. Jisajili na upate fursa ya kukopesheka mpaka shilingi milioni 50. Chapride Tanzania, huduma kinyumbani.